Leta sare za kwaya tatu, kwaya ya Safina na kwaya ya Ukombozi na kwaya ya watoto wa Sunday School, kulingana ahadi yangu nilivyokuwa nimeiahidi. Ila sasa naomba ninyambulishe tu moja kwa moja. Wanaume wa kwaya watoto watavaa sare na kwaya kati yao jirani hapa. Wanawake na wenyewe watavaa sare na kwaya mojawapo hapa jirani. Nikiwa namaanisha kwamba hizi kwaya zote wazazi ni hawa, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna siku nitahitaji kwamba kwaya ya Ukombozi na watoto twende sehemu fulani, kwa hiyo wote tunakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo ndio nimewatofautisha hivyo. Kama mtaona kwamba nimefanya makosa mtanisamehe, lakini makosa hayo nitayarekebisha muda mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Raymond Mtarisi, ni mwalimu wa kwaya ya Safina na vilevile ni mwalimu wa kwaya ya Sunday. Kwanza natoa shukrani zangu kwa mheshimiwa kwa ahadi ambayo alikuwa ameahidi, ametutimizia sisi waimbaji, na vilevile nimekuwa ni chachu kwa waimbaji, kwani itatupa sapoti kwa ajili ya kueneza neno la Mungu na kumtukuza Mungu kwa nguvu zaidi. Tunasema asante na abarikiwe sana kwa ushirikiano wake aliofanya kwa ajili ya kutoa zawadi hii kwa ajili ya waimbaji ili waweze kufanya kazi ya Mungu kwa usanifu zaidi. Nasema asante na aendelee kwa tendo hilo siku hadi siku, na kwa wananchi pia iwe ni kielelezo pia, asiishie kwetu sisi bali na katika makanisa mengine ambayo yaliyopo katika parish yetu ya hapa Chabutwa. Mungu ambariki na Mungu amzidishie neema na baraka katika kazi yake na katika kulipenda kanisa. Asante, asante, tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Fredrick Anthony. Ni mwalimu wa kwaya ya Ukombozi Kikungu hapa. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani Edward Peter kwa mchango wake ambao kwamba alitoa ahadi mbele za Mungu na mbele za wanadamu kuitekeleza. Na ninaendelea kumwombea kwa Mungu aendelee kumbariki, awe na moyo wa utumishi kama hivi anavyoendelea kufanya. Mungu ambariki sana. Lakini pia nipende kushukuru hata chama kwa sababu pia ni sehemu ambayo kwamba inamwezesha hata yeye kuingia katika utumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana hata viongozi ambao wanampa nguvu ya kuweza kutuchangia sisi. Mungu awabariki na Mungu ambariki na kanisa kwa ujumla. Mungu awabariki. Amina.
Kwa majina anaitwa Henry Robert Mesa Kampena. Ni katibu wa kwaya ya Safina, pia ni katibu wa ushirika. Kwa niaba ya ushirika, kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Diwani ambaye alitoa ahadi kipindi amekuja baba mchungaji kwamba atahudumia kwaya zote tatu, kwaya ya Sunday, kwaya ya Ukombozi pamoja na Safina. Na leo tarehe 17 ametekeleza hilo zoezi. Tunamshukuru sana kwa ahadi ambazo alikuwa ametoa. Vile vile kuna ahadi mbalimbali ambazo alikuwa ametoa nazo amezitekeleza kwa upana na marefu, hususani kwenye kanisa letu hili, hata shuleni pale napo ametoa ahadi akawa ametekeleza. Kwa ujumla, kwa niaba ya ushirika tunamshukuru sana na Mungu azidi kumbariki. Pia hata kwa waumini wengine, hii itaongeza chachu kwa waumini wote kufanya hamasa ya michango mbalimbali katika kuchangia wanakwaya, kuchangia kanisa, pia hata kuliendeleza kanisa letu. Tunamwombea kwa Mungu katika kazi zake zote ambazo anakwenda kuzitenda zikaweze kufanikiwa katika jina la Yesu.
Grace Agustini Msonga, katibu ni biafya kwaya Safina. Kwa binafsi natoa shukrani kwa Mheshimiwa Diwani Edward Peter kwa sare alizotupatia. Mungu ambariki sana, hatuna cha kumlipa Ila zaidi tunaombea afya njema na maisha marefu, aendelee kuishi salama.
Naitwa Jafet Patrick, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kikungu. Kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani Edward Peter Alimasi wa kata ya Chabutwa. Kama mimi katibu nimeshuhudia tukio ambalo limefanyika leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika kanisa la Moravian Kikungu. Ametoa sare kwa wanakwaya wa kanisa la Kikungu. Kwa heshima na taazima nimeshuhudia matukio mengi ambayo kayatoa Mheshimiwa Edward Peter wa kata ya Chabutwa. Kwa kweli kama katibu nampongeza na tunashikamana naye bega kwa bega mpaka siku ya mwisho.